Je, mahusiano ya Hamisa Mobeto tayari yameshaingia doa? Yaani jini mkatakamba tayari ameshafanya yake. Namaanisha mahusiano ya kimapenzi yaliyokuwako kati yake Hamisa Mobeto na Rick Ross, kutokana na stori nyingi za hapa na pale na reaction tofauti ambazo wamekuwa wakituonyesha wawili hawa. Zaidi hata Rick Ross alikiri kwamba Hamisa Mobeto ndiye wake. Sasa kutokana na hizi posti ambazo amezishare kupitia Snapchat yake Hamisa Mobeto, kila mmoja amebaki mdomo wazi. Hata mimi nimeshindwa kuelewa ni kwa nini ameweza kushare posti kama hizi na akizungumza vitu kama hivi. Mara nyingi sana watu linapowakuta la kuwakuta ndo anaanza kumotivate, unafahamu, ndo anaanza kushare posti mbalimbali ambazo ukizifikiria ama kutafakari kwa makini utapata kugundua kwamba kuna shida katika eneo hilo. Aidha ni mahusiano ama maisha tu ya kawaida. Kwa namna moja ama nyingine, watu wengi sana wanapenda kuexpress mambo yao kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Na siku hizi mastaa wengi sana wamehamia kule mjini Snapchat. Yaani vitu vingi sana vya kwao wanavishare kule kuliko Instagram au Insta story kama ilivyokuwa awali. Sijaelewa sababu ni ipi, lakini mfano Zuchu, mfano Hamisa Mobeto, mfano nani, yani mambo yao ya serious, serious, serious kabisa huwa wanaposti kwenye Instagram. Lakini issue nyingine hizi maybe ni utani ama issue za mahusiano ama issue za nini nini, unakuta wanaposti kupitia Snapchat. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unapita Snapchat mara kwa mara kwa page ama kwa account za hawa mastaa, unaweza kukutana na vitu vingi kweli kweli, vingine vya ajabu mpaka ukajiuliza hivi hata huyu naye huwa anafanya. Kwa mfano Zuchu. Zuchu mimi sikujuaga kabisa kama yani ana utani utani fulani hivi ama ni mtu ambaye so funny, unajua. Lakini kupitia Snapchat yake kila siku ukipitia pale unaweza kukutana na posti ambazo mwenyewe unacheka, unasema jamani, kumbe Zuchu bado ni mtoto hivi, ana akili za kitoto, kumbe yani yuko comedian like this. Lakini ndo hivyo. Sasa Hamisa Mobeto ameweza kushare posti kadhaa kupitia kwenye Snapchat yake, ambapo imetengeneza ile hali fulani hivi ya wasiwasi kwamba huenda mahusiano yake yeye pamoja na Rick Ross sasa hivi hayapo. Wengi sana tumekuwa tukiamini ama kufikiria kwamba Hamisa Mobeto yupo kwenye mahusiano na Rick kutokana na urafiki wa ukaribu ambao wako ama uko kati ya wawili hao. Tulianza kuona katika comment, lakini baadaye tukamwona Hamisa Mobeto alisafiri kwenda Dubai akakutana kule na Rick Ross. Mengi sana yalitokea, mahaba kama yote. Juzi kati hapa walienda live Hamisa Mobeto pamoja na Rick Ross. Rick Ross akaulizwa, yes, watu wakamuuliza Hamisa Mobeto, kweli una date na Rick Ross? Hamisa akalitupia lile swali kwa Rick Ross akasema yes, she is mine. Hamisa Mobeto tabasamu kama lote. Na unakumbuka pia Hamisa Mobeto alishawahi kutuambia kwamba kuna watu kadha wa kadha tayari walishakuja kutoa mahali kwake, ila amewakatalia kwa sababu muda, kwa sababu hakuwa tayari. Sasa tu akasema ina maana ulikuwa unataka kuolewa na Rick Ross ama ni vipi? Leo hii anatuambia vitu kama hivi vya kusikitisha sikitisha, ni kwamba amepigwa na kitu kizito kichwani, maana jini mkatakamba anaga huruma, unajua. Yaani akiamua kufanya lake anafanya tu popote. Kuna hii moja ambayo ameishare iliandikwa stop disturbing women you are not ready for. Yaani acha kumsumbua mwanamke ambaye hauko tayari kuwa naye ama hauko tayari kwake. Yaani kuna ile hali fulani hivi mwanaume anaweza kwa mihemko tu ama kutamani tamaa tamaa zake akakusumbua wewe, kukutongoza ama kukuhitaji, wakati sio kwamba uko tayari kuwa naye. Yaani sio kwamba uko serious naye kwamba unaweza ukamuoa ama mkafanya vitu vya malengo na yeye. Ni ile tu tamaa na nini. Kwa huenda yeye kwake limemkuta huyo ambaye alikuwa kwa naye kwenye mahusiano, either ni Rick Ross or not, ni kwamba amemfanyia kitu kama hiko ama amempiga na kitu kizito kichwani, kwamba alitarajia kuona kwamba ni mwanaume ambaye atafikia naye malengo, watapanga vitu vingi, watavifanya kwa pamoja, lakini kumbe hakuwa tayari kwa hilo. Alikuwa anamhitaji tu kwa muda mfupi, labda kumchezea ama kutaka tu fun, yes, kutaka kiki na yeye trend naye na kadhalika na mambo mengine kama hayo. Huku chini kwenye caption ya Hamisa akaandika, sijui niandike kwa kilugha ndo mnielewe. Yaani inaonekana ameumizwa na emoji kama analia hivi. Anakuambia sijui niandike kwa kilugha ndio muelewe ni kitu gani namaanisha, kwamba kama hauko tayari kuwa na mwanamke, hauko tayari kuanzisha mahusiano, basi usimsumbue mwanamke ama usimuhitaji, kwa sababu inakuwa inaumiza mwenzio. Pengine ameweka imani kwako, alafu mwisho wa siku mwenzio kapenda kapenda kapenda, alafu unakuja kumletea mambo ya ajabu. Pengine ndicho ambacho kimemkuta Hamisa Mobeto. Sasa sijui ni kwa Rick Ross ama ni kwa nani, hatuelewi. Japo Posti ambazo Rick Ross alishare siku ile akiwa anacheza cheza kule, watu wakasema jamani, hivi kweli Hamisa Mobeto ndio umependa hapa wewe? Ndio umependa kabisa ama ni kiki tu? Kwa sababu watu wanasema Hamisa Mobeto haendani kabisa na Rick Ross, yani jinsi alivyo slay vile, slay queen nini, mwili wake, umbo lake, muonekano wake, aje kudeti na Rick Ross jamani, mtu mwenye kitambi kama hiko, mwili hivyo, mahusiano raha yake mwe mnaendana jamani, japokuwa kupenda ni popote tu, yani uzui moyo utakapodondokea ndo hapo hapo tu, licha ya kwamba ni mfupi, licha ya kwamba ni mrefu kukuzidi wewe sana ama wewe umemzidi urefu, licha ya kwamba ni mweupe sana ama mweusi, yani hivyo havimati, kikubwa tu ni upendo. Lakini kuna wengine wanasema ukiachana na upendo jamani, kumechi, uwiano uwepo. Mtu mkisimama hivyo anasema oh jamani, wanaonekana vizuri kuliko hivyo. Sasa Hamisa Mobeto hakuwa akielewa vyote hivyo, hakuwa akivisikia vyote hivyo, yeye aliendeleza yake. Sasa mpaka leo hatuelewi kama ilikuwa ni serious ama nini, na hiki ambacho kimetokea. Je, Hamisa Mobeto amepigwa na nani? Yaani ili kofi amepigwa na mwanaume gani huyu ambaye Hamisa Mobeto alimpenda kiasi hiko mpaka sasa hivi ameamua kumbadilikia, na anasikitika, anasema sijui niandike kwa kilugha gani ndio muelewe wenyewe wanaume ambao mnapenda kuwasumbua watu. Mtu anakuja kwako alafu kumbe hauna malengo na yeye. Hakuishia hapo, Hamisa Mobeto ameweza kushare post nyingine ya hii ni TikTok. Huyu mwanamke ni kama ni design fulani hivi, kama huyu anamuuliza, ni TikTok ambayo ni wimbo, anauliza why don't you trust anyone, just give someone a chance. Yani kwamba ni kwa nini haumwamini mtu, kwa nini haumpatii mtu nafasi nyingine, yani katika maisha yako ni kwa nini haumwamini mtu, kwa nini haumpatii nafasi nyingine? Akajibu akasema heart when I remember and I never wanna feel it again. Yani inaumiza. Yani anapokumbukia yale maumivu, anakwambia sitaki tena kuingia huko tena, kurudi tena huko, ama kuhisi tena hiko kitu. Yani hatamani hata kuwa na hisia tena pale anapofikiria yale maumivu ambayo ameyapata. Kwa hiyo hatamani hata, yani hatamani hata kurudia tena, ama pengine hatamani kuingia tena kwenye mahusiano, kwa sababu alianza kuulizwa kwamba yani why don't you trust? Yani kwa nini umwamini? Unajua mtu unapopigwa ama mtu unapoumizwa, unapofanyiwa tukio fulani katika mahusiano, inakuwa ni ngumu sana wewe kumwamini mtu mwingine. Hata mwingine akija unaweza ukafikiria hawa ni wale wale tu kasoro tarehe, kwa hiyo siwezi kwenda pale tena, siwezi nikaingia tena kwenye mahusiano. Ndio hiki kitu ambacho amekimaanisha hapa kwa Hamisa Mobeto, kwamba yeyote yule atakayemuuliza kwamba ni kwa nini bana, yani hauamini tena mtu, kwa nini hautaki kumpa chance mtu mwingine, yeye anakuambia heart, yani hey, jamani jamani, yani maumivu pale ninapokumbuka, and I wanna feel it again. Yani sihitaji kufikiria tena, yani sihitaji kabisa kuwa na hisia tena, ama sitaki kabisa kukumbuka kutokana na maumivu ambayo ameyapata kwenye mahusiano yake mengine. Pengine alimpenda zaidi huyo mwanaume alafu akampiga tukio. Kwa hatuelewi hapa imekuwaje kuwaje jamani. Hamisa Mobeto anakuambia hataki tena kumwamini mtu yoyote, wala hataki kumpa chance mtu yoyote mwingine, kwa sababu kuna kidonda katika moyo wake. Ameumizwa kweli kweli, na ndio maana amewaambia wanaume usimsumbue mwanamke kama hauko tayari. Ingia kwenye mahusiano kama uko tayari kujua kwamba nahitaji kuoa, nahitaji kuwa na hiki kitu na huyu mwanamke na kadhalika na kadhalika. Je, Hamisa Mobeto ameachwa na Rick Ross ama ni nani huyu ambaye tunamzungumzia hapa jamani? Sasa kama hadi Hamisa Mobeto anaachika ama anapigwa matukio, we ni nani kwa mfano mpaka usiachwe? Na achilia komenti yako hapa, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.